Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani na kusherehekea mafanikio ambayo tumeyapata katika kata yetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuachilia fedha hizi zije hapa. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa diwani wetu na baraza zima la madiwani katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe kwa kufanya maamuzi ya kufanya ujenzi huu na hatimaye tumeweza kufikia katika hatua hii. Kwa historia, japokuwa Mheshimiwa mwenyekiti hajazungumza, tulishakuja hapa kwenye shule, nimeshakuja mara kadhaa. Na mara kadhaa hizo nilizokuja nilijifunza jambo moja, ya kwamba katika kata zenu 18, sio 18, Nimejulishwa kwamba kata hii ndio ilikuwa ya mwisho kupata shule kwenye kata.
Yes.
Kwanza huu ni uvumilivu mkubwa sana kwa watu wa Mbangala. Mungu awabariki sana. Mngeweza kumkalia kooni mwenyekiti mkamwambia mwenyekiti, wewe ndio mwenyekiti, wewe ndio unagawa hii keki, kwa nini sisi tuwe wa mwisho? Lakini mmekuwa wavumilivu, na kwa hakika siku zote Waswahili wanasema mvumilivu hula, lakini nyinyi mmekuwa wa mwisho mkaongezewa na zaidi. Ndio maana ya mvumilivu hula mbivu. Kwa ndugu zangu, mimi nawapongeza sana kwa sasa fedha nazoambiwa ni zimeletwa hapa ni bilioni 1 na milioni 13. Sasa hizi hela ni nyingi sana. Unajua uko unaongea bilioni 1 labda unakuwa uelewi. Yaani milioni 100 100 ziko ngapi jamani? Milioni 100 100 ziko ngapi? Ziko 10. Lakini 1000 1000 10,000 10,000 ziko ngapi? Ukizihesabu ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kuzipokea fedha hizi, lakini tunawapongeza sana kwa kushiriki katika ujenzi wa hatua ya kwanza ambao tunauona majengo yanavutia sana. Tukianzia majengo ya mdau mpaka majengo ambayo yameletwa fedha za serikali, mmesimamia vizuri kuanzia WDC yako Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wote pamoja na wananchi mmejitolea kwa kiwango cha juu sana kuhakikisha kwamba hali yetu ya ujenzi katika shule yetu inakwenda vizuri. Lakini tunawapongeza walimu kiongozwa na Mwalimu Noeli, tunawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nimeona hata mazingira yanakwenda yanapendeza. Kisha salamu nawapongeza. Mkiendelea hivi, shule hii tunaanza kwa majengo, lakini kinachofuata sasa ni taaluma. Mnaweza mkafika mbali na mkaongoza sana. Kwa mimi binafsi nawatakia kila la heri na ninaona mafanikio makubwa baada ya muda mfupi katika shule hii. Eneo lingine ni kuwapongeza walimu. Sasa kwa kuwa tumepata majengo, tumepata kila kitu, tuhakikishe watoto wetu wanasoma. Watoto wasome. Watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu, walikuwa wanaomba lift kwenye mabasi, walikuwa wanaomba lift kwenye magari gani, kwenye bodaboda, kwenye kila kitu. Sasa wanafika kwa wakati shule. Nimeambiwa kwamba halmashauri yenu kote chakula kinatoka, maana naamini mpaka hapa chakula kinatoka. Kwa hilo nawapongeza, jipigeni makofi. Kwa halmashauri zetu sio kwa 100%. Sasa nimesikia kwa 100% kwenu hapa. Kama kweli mna 100%, hongereni sana. Na hii iendelee na itatusaidia sana kuongeza taaluma katika halmashauri. Mmenisikia watoto wa kike? Mmenisikia? Mnajua kusema hapana? Hamjui? Mna uhakika? Mbona mnaangalia chini chini? Mnajua kusema hapana? Mseme hapana. Semeni hapana, semeni hapana, semeni hapana, kwa ajili ya kujiandaa na kujenga maisha yenu ya baadaye. Ukisema ndio sasa hivi unaharibu maisha yako na maisha yako wewe mwenyewe, lakini maisha ya wazazi wako. Wazazi wako wanatamani usome ufike mahala ambapo ni pazuri. Sasa wamekununulia uniform, wanakupeleka shule, umefika huku Dr. Samia kajenga shule nzuri, Abraham Sambila hapa inapendeza, mazingira mazuri, panajengwa mabweni, panakuwa na form 5 form 6. Unataka ufanyiwe kitu gani? Jitahidini mseme hapana. Lakini hata wanaume hawa watoto bado ni wadogo. Wanaume mpo? Mmepotea? Wanaume oye! Wanaume safi! Wale ni watoto. Tuwaache wale watoto wasome, tafuteni wakubwa wenzenu. Tumesikiana wanaume? Tumeelewana kina baba? Kini kina baba mkinyamaza mkaacha kuwafatafata mimba za watoto hazitakuwepo, na nyinyi mkifuatwa semeni hapana. Tumeelewana? Tunaweza tukaondoa mimba za watoto tukiamua. Watoto wakiamua, wazazi.
Na naamini jambo hilo halitakuwepo katika shule ya sekondari ya Abraham Sambela. Lakini eneo lingine, wazazi tuendelee kuwasimamia watoto kwa shule, kwa malezi ya kishule, kwa maana ya